Msimu wa sikukuu huu kuna mambo mengi sana, mwaka mzima umepita, mambo vurugu, furaha, huzuni. Nataka nikupe nafasi ya kuzungumza vitu vitatu ambavyo mwaka 2022 hautavisahau, lakini pia nitakupa nafasi ya salamu za Christmas na mwaka mpya kwa watu watatu. Tuanze na matukio matatu makubwa ambayo kwa mwaka huu wote hautakaa ukavisahau.
Matukio matatu. Tukio la kwanza of course ilikuwa ni la ndoa. Hilo halikwepeki. Yeah. Hilo of course ilikuwa ni tukio kubwa sana na limekuja na baraka zake, limekuja na vitu vingi ndani yake, limekuja na mafunzo mengi ndani yake. Kwa hiyo hilo ndo kubwa kabisa. Yes, kubwa kabisa kuliko zote. Tukio la pili kubwa 2022, transfer ya Aboutwalib Mshery. Ilikuwa ni transfer nyingine kubwa ambayo ilikuwa na vitu vingi nyuma yake na vitu vingi vingi. Kwa hiyo tukio la tatu, kuvunjika kwa transfer moja ambayo nilikuwa nataka kuifanya.
Ipi hiyo?
Hiyo sasa muda bado wa kuzungumza.
Tupenyezee kidogo hata basi, kama sio kwa timu tuambie kwa mchezaji upi, kwa sababu tunafahamu wachezaji ambao unawasimamia.
Yeah, sio kwa wachezaji ambao mimi nawasimamia. Unajua mimi nafanya transfer za wachezaji naowasimamia, lakini pia wengine ambao hata nisiowasimamia naweza nikafanya transfer pia. Kwa na broker hizo issues pia. Kwa hiyo nilikuwa na transfer nyingine ambayo nilikuwa na expect kuifanya, lakini ikawa imevunjika like 2 days kabla ya kukamilika. Of course ilikuwa ni international transfer, sio transfer ya mchezaji wa kutoka Tanzania. It was, yeah, actually.
Ilikuwa ni kubwa.
Nadhani ilikuwa ni transfer kubwa kuliko zote ambazo mimi nilikuwa nimeshawahi kufanya mpaka sasa hivi.
Kutoka nchi gani kwenda nchi gani?
Kutoka nje kuja Tanzania.
Kutoka nje kuja Tanzania. Nchi gani? Yaani tutajie angalau basi jina la hiyo nchi.
Anyway, alikuwa anatoka ligi ya Morocco.
Ligi ya Morocco kuja Tanzania. Na hapa ilibidi aje kucheza timu gani?
Muda wake bado wa kuzungumza.
Lini tutavizungumza wakati vitu vimepita na umesema hivyo ndio kitu ambacho hutakisahau.
Yeah, ni hivyo vitu vitatu.
Huu ndio muda wa kufunguka, watu wa Mpenja TV waangalie kwamba
Unajua nikwambie kwa nini hivyo vitu vitatu? Unajua hivyo vitu vitatu, hivyo viwili vya kwanza nilivyovitaja watu wanaweza kawa wanavielewa ni vya kawaida. Lakini kwa nini iko cha tatu nimekiweka? Kwa sababu kimeplay part kubwa sana. Unajua sisi kwenye shughuli zetu muda mwingine mchezaji anaweza asiwe wa kwako, lakini wewe ukawa huko labda, kwa mfano kama hivi labda mimi niko Tanzania. Kuna mwingine ambaye anamiliki wa mchezaji labda yuko nje nchi nyingine kabisa na sio Mtanzania wala haelewi chochote kuhusiana na Tanzania.
na inawezekana wawili wawili.
Yes, inawezekana kwa sababu anakupa mandate. Labda kwa hapo Tanzania naomba wewe deal na huyu mchezaji, kama kuna opportunity ikitokea, just deal with him. Umenielewa? Kwa hiyo mambo mengine itakuwa hivyo. Kwa hiyo that is how tunatengeneza connection kutokana na kazi zetu. Umeelewa? Kwa hiyo na mimi inawezekana labda nikawa niko na offer ya mchezaji wangu kutokea nchi nyingine. Hiyo offer inawezekana isiwe club ndio imeni approach mimi. Inawezekana kuna wakala ambaye yuko huko akawa amemuona mchezaji wangu na akavutiwa naye. Akamtafuta mchezaji, mchezaji akamwambia bwana, labda mimi nasimamiwa na mtu fulani. Kwa hiyo akanicheck mimi akamwambia bwana, nina offer ya mchezaji wako kwenda timu fulani au kuja nchi fulani. So mna discuss vile hivyo inafanyika. Kwa hiyo kwenye hiyo deal ambayo nilikuwa nazungumza, alikuwa ni mchezaji wa kigeni, si mchezaji ambaye mimi nammiliki, lakini walikuwa wame identify potential market hapa. Mimi nilimpoint yule mchezaji. Kwa hiyo nikamreach yule mchezaji akaniambia nasimamiwa na mtu fulani. Kwa hiyo nikamcheck huyo mtu, tukatengeneza contact, communication ikawepo baina mimi na yeye. Akakubali, akanipa mandate ya kudeal kuhusiana na issue ya mchezaji hapa. Kwa hiyo nikamtafutia timu hapa, nikampresent kwa baadhi ya timu hapa na ikapatikana timu ambayo ilikuwa iko interested na kumchukua. Kwa hiyo kila kitu kikawa kiko in a fine form, kila kitu kikawa kimekaa in a line, everything. Kwa hiyo ilikuwa imebaki siku chache. Kilichokuwa kinakwamisha ni ligi ya kule ilikuwa inachelewa kidogo kuisha. Umeona? Kwa hiyo tayari kila kitu, agreement zote zilikuwa zimefanyika. Pre-contract, everything was done, signed. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri tu tarehe husika. Kwa like 2 days before kukamilisha hilo swala, yani 2 days before mtu aje, yani hapo ni kwamba mtu anatakiwa aje kutoka huko, asign ile official contract, achana na pre-contract, ile official contract tuwe tumekamilisha hizo procedures, alafu ndio hiyo deal ika yes. Kwa hiyo ndo watu waka pull off kutokea kwenye hiyo position. Ili ni disappoint to be honest.
Pole sana.
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu vitatu, kuna harusi hapa, kuna usajili wa Aboutwalib Mshery, lakini kuna hii deal ambayo umetuficha.
Yeah, hii ambayo ilikufa. Yeah, it disappointed me kwa sababu ilikuwa ndo international deal yangu ya kwanza nafanya. Na mimi nilikuwa nimesema kwenye ile transfer window nilikuwa nataka nifanye international transfer. Sikutaka kudeal na local transfer, nataka nifanye international transfer. Kwa hiyo I worked so hard kuhakikisha nakamilisha international transfer. Alafu ilishakaa in line kwa muda wa mwezi mzima, kila kitu kiko sawa tayari. Na ilinichukua kazi kubwa sana kumshawishi mtu, kumshawishi mchezaji kukubali kutoka kule kuja huku. Unajua unapo kumshawishi mchezaji atoke Morocco kuja Tanzania, na Morocco hayuko kwenye timu ndogo, mind you. Umeona? Morocco hayuko timu ndogo. Kwa hiyo you can imagine. Kwa hiyo kumshawishi yeye utoke kule uje huku.
Kuna kitu nilisahau, nilikuwa nataka niulize. Matamanio ya hawa wachezaji ni yapi? Kuna taifa ambalo pengine anatamani kucheza ligi ya pale. Unaweza ukanitajia? Yaani mmoja anaweza kusema mimi napenda kwenda kucheza Morocco, mwingine tuwafahamu, wengine anasema mimi nataka nikacheze na Mbappe Hispania, mimi nataka nikacheze labda na kama Billiant kule South Africa. Au akina Twalib Mshery, akina nini, matamanio yao ni yapi? Au hapa hapa Tanzania?
None of my players ambaye ana matamanio ya kwenda kwenye nchi yoyote ya kusema specifically nchi. Unajua nikisema hivyo mwingine anaweza kusema ah, kwa labda wao wanahisi wamemaliza hapa. No, wanatamani kwenda nje, lakini hawajasema nchi specifically kwamba mimi hivi. Unajua mara nyingi mimi waga naongea nayo in a realistic. Napenda tuzungumze uhalisia. Kwa hiyo waga nawaambia, najua kila mmoja anatamani acheze labda Hispania, acheze labda Uingereza, acheze labda Italy. Hayo mataifa matano makubwa ya soka ambayo mnazungumzia ni kazi ngumu sana kufika kutokea Tanzania. Yes. Kwa hiyo cha kwanza unaweza ukaenda kwenye nchi zingine zozote za Ulaya ukaonekana kutokea huko. Kwa hiyo ndo maana wao wame neutralize feelings zao kwamba popote atakapoenda kuanzia ambapo patakuwa ni njia sahihi ya wao kwenda na maslahi sahihi, off they go. Lakini hawajaweka specifically kama mimi ni lazima nicheze hapa. Hatujaweka, hatujafunga kiasi hicho.
Sawa, tumalize na salamu zako kwa watu watatu. Salamu za unazungumza jina la mtu ambaye unamtumia na unaanza na neno salamu za sikukuu ya Christmas na mwaka mpya.
Salamu za Christmas of course zinaanzia kwa mke wangu. Ya, lazima zianzie. Unajua kuna ule msemo anakuambia familia unayoitengeneza ni bora kuliko iliyotokea. Ya, kwa hiyo ndo ya kwako.
Sababu hiyo ndio inaenda kwa ya kwako.
Ya, kwa hiyo inaanzia kwenye familia yangu ambayo mimi niko nayo. Kwa inaanzia kwa mke wangu.
Mrs.
Yeah, Mrs. Job anaitwa Rashida Jamaldin. Ya, kwa inaanzia hapo heri ya Christmas. Alafu then inaenda kwa familia yangu kwa ujumla. All the Jobs wote. Yeah, Jobs family. Inaenda huko kwa mama, dada zangu, kaka zangu and all. Alafu ya tatu inaenda kwa wachezaji wangu. Hao ndo mabosi wangu. Kwa yes, Dickson Job, Kibwana Shomari, Abu Twalib Mshery, Ter Stegen. Alafu Joseph Mkele, Omari Bade, wote. All those are my players. So nao nawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya pia.
Na mwaka mpya.
Inshallah mwakani tufanye deals kubwa zaidi. We are hoping to do something big, big next year. So probably everything, if God wishes, next year it's going to be a massive year. Kwa upande wangu na kwa upande wa wachezaji wangu.
Asante sana Jojo.
Shukrani sana. Shukrani.
Neno moja ambalo pengine unatamani kumaliza kuzungumza na mashabiki zako kupitia Mpenja TV.
Niwatakie heri ya Christmas na mwaka mpya. Lakini mwaka 2023 ni mwaka ambao na expect kufanya makubwa sana. Mwenyezi Mungu akitupa uhai, possibly utakuwa ni mwaka mkubwa na mwaka wenye mafanikio sana. Na tarajia kufanya vitu vikubwa kwa mwaka 2023. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho naweza nikawaambia mpaka sasa hivi.
Jojo, tunafahamu ni rafiki mkubwa sana wewe na Ally Kamwe ambaye sasa hivi ni meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano wa pale Young Africans. Siku ambayo anakuambia kwamba bana Job, nimepata deal Young Africans, naenda kuwa meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano, ulimwambia nini?
Of course nilimsihi tu akafanye kazi yake kwa ufanisi. Ni rafiki yangu, tunataniana, tunaongea mengi, of course sometimes tunashauriana mengi pia. Kwa nilimshauri tu akafanye kazi yake kwa ufanisi na awe na uhakika kama yuko tayari kuipokea hiyo kazi kwa ajili ya kuacha kazi nyingine.
Na awe amezingatia vitu vingi kwenye kuacha kazi moja kwa ajili ya kazi nyingine. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tulishauriana vizuri tu, na kwa nafasi yangu nilimshauri. Inawezekana mimi sio mshauri mkuu, lakini kwa nafasi yangu ambayo nilikuwa nayo kama rafiki nilimshauri hicho ambacho kinafaa kwa ajili ya kazi yake mpya, na naamini mpaka saizi anafanya vizuri. Kwa hiyo namtakia kila la heri kwenye hiyo kazi yake na aendelee kufanya vizuri zaidi. Mengine nadhani mimi na yeye tutaongea kwenye meza ya chakula wakati wa Christmas. Yeah.
Sawa, nini ukipendi kwa Ally Kamwe?
Acha nimstiri.
Kwamba ukisema itabutuka.
Acha nimstiri ndugu yangu. Unajua sisi waga tunabakishana na kustiri ndugu yangu. Acha tuishie hapo, nimekustiri bwana.
Ally Kamwe anaonekana ana mambo mengi.
Ana mambo 10 tu. Sio mengi, anayo 10 tu.
Ana mambo 10.
Ana mambo 10 tu, sio mengi.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.